Hii ni Mtoro TV.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملأ الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikutana na sahaba wake akamwambia, inna li asma'an, mimi nina majina mengi. Ana Muhammadun, mimi naitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Wa ana Ahmad, na mimi pia naitwa Ahmad. Kai yuhmadullahu kathira, mwenye kumsifu Mungu kwa wingi. Wa ana almahi yuhsharu nnasu yawma alqiyamati ala qadami, lakini mimi ni ufufuo, watu wakifufuliwa siku ya Kiyama watatizama Rasulullahi yuko pozisheni gani. Wa ana almahi yamhu Allahu khataya bia, na mimi ni kifutio cha madhambi. Mwenyezi Mungu anawasamehe watu wengi madhambi sababu ni Mtume Muhammad. Lakini wa ana alaqib la nabiyya ba'di, lakini mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine badala yangu mimi. Lakini pia hata siku moja mchungaji akiwa anachunga wanyama akaona mbwa mwitu akataka kuparamia wanyama wake. Bedui huyu akampiga mbwa yule, yule mbwa akazungumza, ala tastahi ala tattaqillaha, auoni aibu umuogope Allah. Akashangaa mnyama yule kusema, na yule mnyama akamwambia, unaona mimi kusema ni maajabu sana, mbona ushangai hapo ulipotoka kuna Nabii Muhammad wal aqib, yeye ni mtume wa mwisho, la nabiyya ba'dahu, hakuna mtume mwingine badala yake yeye Mtume Muhammad. Yule bwana alivyorudi, fa akhbara bi khabarihi, akamsimulia Rasul habari zile.
Na Mtume akasema ni kweli, lakini kusema kwake mnyama huyo min ashrati saa, ni katika alama za kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi aliyoipokea Imam Baihaqi, Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wa hiya alfaqiha as-siddiqa bintu Siddiq, anasema Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, alinisimulia mtume wake Allah, qala li Jibril alayhi salam, na yeye akasema amesimuliwa na Jibrail. Jibrail anasema qallabtu sharqaha wa gharbaha, au qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha, amezunguka Jibril mashariki ya dunia na magharibi yake, walam ara rajulan afdalan min Muhammad, lakini hajapata kuona kiumbe mbora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume ana miujiza mingi sana. Wakati anaingia pale Madina, Mayahudi walimkabili wakamwambia wana maswali yao matano, akiwajibu atamwamini. Maswali yale Mtume rehma na amani juu lake aliulizwa na aliyajibu. Hata naona uvivu kuyaeleza, shayaeleza sana, lakini pia nizungumze kidogo tu ili tuendeleze jambo. Miongoni mwa karama zake Mtume rehma na amani juu lake, kivuli chake hakionekani au hana kivuli, kwa sababu akitembea na kivuli, saa nyingine kivuli kile kinagusa vitu vibaya, kivuli kinashika taka, kivuli kinaweza kikagusa choo. Kwa heshima yake sivyo. Lakini pia sahaba huwa wanatembea karibu na yeye, pengine wakakikanyaga kile kivuli chake Mtume Muhammad, si heshima. Na ndio maana siku moja aliwaambia, mnakiona hichi kibla changu, mmekiona namna mnavyokiona ndo ninavyoona na mimi nyuma. Na Mtume alikuwa hivyo, kwamba ili fuvu lake la nyuma ili halikuwa fuvu kama la mimi na wewe, kwa sababu yeye si kivuli, yeye ni nuru, Mtume Muhammad, na nuru haiwezi ikawa ina kivuli. Na ndio maana katika mimba ya mama yake, wala mtajid lihamlihi alaman wala thiqala, ile mimba ya mama yake hakusikia uzito wala maumivu, so hakubeba mchanga matope kama si tulivyobebwa, alibeba nuru ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Rasulullah ni kiumbe mbora sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba malimwengu makubwa sana. Bila shaka yeye mwenyewe ni mkubwa, lakini na ukubwa wake amekubali kushughulishwa na dhikri ya kumsalia Mtume Muhammad pamoja na viumbe wake malaika, na akatupa amri na sisi kumsalia kwa wingi.
Namna mtume wake Allah alipopewa mambo mengi na Allah, hata kama isingekuja amri ya kumsalia, wenye macho wangegundua tu kwamba huyu ni Habibur Rahman, wangemsifu sana, na watu wangegundua tu kwamba huyu tukimshika pia tunaweza tukafanikiwa la hapa na pale. Kwa hiyo kupitia jambo hili isitosheleze, Allah akadhihirisha pia akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tume rehma na amani ziwe juu lake, itakiwa tumtakie rehma hasatan siku kama ya leo, siku ya Aljumaa. Utafeli daima kama mtume utamweka nyuma ya mgongo, lakini watu hupona maradhi sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hufutiwa madhambi yao sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, watu huuaga umaskini sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia watu huuaga ujinga kwa sababu ya mtume Muhammad. Watu wengi wamestaarabika. Hakuna dola ya kinyama kama bara la Arabu. Zilikuwepo dola kubwa kubwa zamani zingeweza kuitawala Arabuni kama Fursi na wapi, lakini walillahi alhamdu, walillahi alhamdu, jazakallah khair, walillahi alhamdu, kwa sababu hali za Waarabu zinachekesha sana kabla Uislamu. Hali zao zilikuwa za hatari sana kiasi ambacho hata zile dola kubwa kubwa zilikuwa zinashindwa kuwatawala wale Waarabu kwa hali zao zilivyokuwa mbaya na tabia zao. Mfano, ilikuwa mtu akimwambia mwenzie, e bwana, twende wanyama wetu wakanywe maji. Hebu niambieni, ni watu hao? Twende wanyama wetu wakanywe maji. Haya, tunaongozana. Akifika pale mtu mnyama mwenzie akianza kunywa maji, ugomvi wa panga na kuuana. Huyu mnyama wako ni mbora kuliko wangu, basi biadna sabab watu roho zinatoka. Ilikuwa leo ukimpata mwanamke mzuri mrembo unamtongoza, na ukimtongoza bila mpango unaitwa mhuni. Sasa wenzetu ilikuwa akitokea mwanamke mrembo anakatwa shingo yake yule mwanamke mrembo, alafu mtu anavumbika lile fufu lake kama wiki hivi lishaoza, anaenda nalo ulabuni kunywea pombe, alafu anawaambia mbona mniulizi ni kichwa cha nani? Ambia mwanamke aliumiza sana roho yangu. Sasa mrembo anauawa namna kama ile. Ilikuwa mtu panga lake alione ni kali, atafuta shingo ya mnyonge, akikata kama halijakatika mara moja, anaona bado si kali. Kuna unyama zaidi ya huo? Akitokea mjamzito, watu wanacheza kamari, mnaonaje lile tumbo lilivyochongoka, mtoto wa kiume au wa kike? Ah, yule atakuwa wa kiume bwana, faida ile. Basi kama atakuwa wa kiume utanipa nini? Ngamia 10. Basi anakamatwa yule mama hadharani, anapasuliwa tumbo lake, watu wacheze kamari. Yani walikuwa wanyama wakubwa. Alam nashraha wa wadana anka alladhi anqadha dhahrak. Mtume rehma na amani juu lake alikuwa amebeba mzigo mzito ambao ulikuwa umvunje mgongo wake. Mzigo wenyewe ni upi? Ni ile kujitenga kabla ya utume wake, kufikiria watu wanyama kama hawa vipi watastaarabika hawa. Mwisho kule akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, na kweli ikapatikana nuru. Wale watu waliokuwa wabaya na wabovu wa tabia, wallahi hakutopatikana tena watu wema wenye tabia kama hawa. Na Mtume rehma na amani juu lake hakufanya fikra kwamba afungue vituo vya polisi awateze nguvu. Hakufanya fikra kwamba watu hawa atafute ufalme awe kiongozi mkubwa awateze nguvu. Aligundua nyoyo zao zimeugua, zina maradhi ya kiimani.
Akaambia kulu la ilaha illa Allah tuflihun, nyinyi fanyeni kadha mtapata kufanikiwa. Na wallahi wakao watu bora hakuna mfano, ni watu wenye sifa ya ithari, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajinyima kibaya nile mimi kizuri yale fulani. Yani walikuwa wana tabia za peke yao kabisa. Angalia, kuna Sayyida Maria al-Qibti na Sayyida Sirin, huyu ni mtu na dada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo alimwandikia Muqawqis maneno, alimwandikia message, maneno mafupi tu, slim taslam, hebu slimu usalimike. Maneno yale aliyaona ni mahkumu mazuri, basi naye akapeleka ujumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampelekea zawadi, kibuyu cha asali, baunsa wa jariyatain na mabinti wawili, Sayyida Sirin na Maria al-Qibti. Mabinti wale wakati wanatoka zao Masri kuja kwa Mtume, rehma na amani juu lake, walisilimu njiani, walisilimu njiani. Walipofika pale, Mtume aliwauliza, malladhi dafa'akum fil Islam, mmeshikiwa panga mkasilimu? Wenyewe wasema inna rabba haula la yumkin illa an yakuna siddiqan nabiyya, alowalea wasahaba wako wakati tunatoka humo njiani tuloamiliana nao, wametulinda kwa heshima, wametuheshimu, hawajatutongoza. Wakasema alowalea hao mabwana anavyotuthamini sisi wanawake, haiwezekani akawa mtu wa kawaida, huyu atakuwa lazima ni mtume kutoka kwa Allah. Yani walisilimu kwa kuziona tabia za sahaba tu alolelewa na Mtume Muhammad. Aya, mtume mwenyewe itakuwaje? Semeni wenyewe, mtume atakuwaje? Cha ajabu, mimi na wewe leo ndo watu wanakimbia dini yenyewe hasa kwa zile tabia zetu. We anakuja mtume wa Allah, anamuona mtu kafungwa juani na masahaba, alikuja anamtafuta mtume kumuua. Basi mtume anakuja, mbona kaikwa juani? Ataka kuwe, anauza mshampa maziwa. Angalia different ashapata maziwa. Anakuja bedui mmoja mkorofi, sija kuchukua, tumieni gari, shika. Anakuja pale nini sasa, tunasema nini? Anakuja pale anamwambia mtume wake Allah, ittaqillah la tahkum fina bil adli wala tutina bil jazli. Muhammad, muogope Mungu bwana, tena muogope hasa hasa. Huna uadilifu katika hukumu zako na maslahi yanayopatikana ya taifa unakula peke yako na familia unatupa vidogo vidogo. Mimi nakwambia live bwana, mimi siogopi mtu bwana. Akaongea maneno makali makavu, masahaba wamemkazia macho. Mtume kaona ni hatari, kamuita taali ya Arabi. Alipofika kule mtume akampa, shika bwana, umeridhika? Shika bwana. Mtume anamjazia tu, ambie ah, bwana ndugu yangu, kumbe nilivyoambiwa sio kweli, kumbe wewe mtu mkarimu. Ambia ngoja nikuongeze. Akampa, ambia umeridhika? Ambia wallahi jazakallahu khaira, sijawahi kuona mtu mkarimu kama wewe, nimepakaziwa tu, nimekuvaa, we mtu safi bwana, asante. Angalia mtume akumwambia hivi, ambia laqad dakhala shay'an fi qulubi ya sahabi, yale maneno uliyoyasema pale umeingiza kitu kwenye moyo wa masahaba zangu, tukiachana wataenda kukushughulikia wale, hawakuachi. Sasa hii kunishukuru kwako kwa usalama wako, twende ukayaseme pale pale mbele yao. Angalia mtume anamtetea mtu ambaye kamtusi. Hii nuru imeenea ya mtume na zile tabia zao. Hata shekhe akiwa wakisawasawa Tunampenda kwa zile tabia zake. Sasa zile tabia kajifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa kumsifu Mtume, kumsalia Mtume ni jambo ambalo ni muhimu sana, hasa siku kama za Ijumaa kama hizi. Mabwana, hii sala ya Mtume ni jambo moja kubwa sana. Na nikwambie kitu kimoja, ili jambo kulieleza ni sawasawa unaelezea mwili sehemu ya ulimi tu, ili kwanza uingie ndio utaelewa ndani yake. Ili ukiliingia kiusawa sawa, kwanza akitajwa usipomsalia unaingia matatizoni, unalaanika. Lakini ukimsalia kila siku Allah atakupa taufiki, utazidi kujua siri nyingi kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo makubwa kupitia Rasulullah, na utaona kweli si kiumbe wa mchezo. Na ukiwa una tabia sana ya kumsalia kwa wingi, hauonekani mwenye dhiki, muda wote utakuwa mwenye kutabasamu. Sasa wewe haumswalii Mtume mpaka upate janga, labda online imehakiwa, usiku mzima utaanza kuzipiga sala za Mtume hatari. Allahumma salli ala kesho. Wasema Maiko, bwana Mtume anatisha, usiku mzima limswalia wewe mpaka upate janga. Umeelewa vizuri? Yaani hizi itakiwa uzipige hivyo hivyo kila siku na usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Umeona? Usirudi nyuma kabisa. Usirudi nyuma. Shekhe, ungenipa kalamu. Ungenipa kalamu na karatasi ningefurahi sana, lakini utachelewa. Ungenipa kalamu na karatasi, lakini unaweza ukachelewa. Unaweza ukachelewa. Ehe, hata hili. Hapo poa. Angalia sasa. Hapa kuna nukta hapa. Hii ni nukta tun. Hii ni nukta. Hii nukta hii habari zake kubwa. Hii nukta hii, hichi ni kidunia hichi, ambayo dunia hii fulani anasema da, bwana Kigoma mbali, nimesafiri mwili wote maji hapa. Hichi kinukta kuna watu wanasafiri na meli. Hichi kinukta kuna watu wanasafiri na ndege. Hichi kinukta kuna watu hawajamaliza dunia. Eti ndani ya hichi kinukta hii dunia hii mna nchi mbalimbali na mna maraisi, na nchi moja ina kila sekta, mawaziri, makatibu, sijui kina nani. Kwa hiyo hii dunia hii ni kubwa sana hii kwa sisi. Tunaongeza kitu kidogo tu, tunasema hapa kuna kanyota kazuhura hapa, ka Venus. Hii nyota hii bwana, akwabul kawakibi ila dunia, yenyewe imekuwa kubwa kuliko dunia. Masiara. Tunakuja sayari ya mwezi. Mwezi umeonekana ni mkubwa zaidi, tukaongezewa tena, kuna jua tena. Bwana, hii hatari. Tunazidi kusafiri, tunatoka hapa kwa spidi ya mwanga miaka 500. Miaka 500 mwanga unatembea kuliko umeme, kuliko sauti. Tunasafiri tunaenda mpaka mbingu ya kwanza. Hii hapa iko mzee Adam alayhi salam, mbingu ya kwanza. Huyo Allah anatisha. Tunatembea tena miaka 500 pia tunaenda mbingu ya pili. Hapa yuko mzee Isa hapa, Nabii Allah Yahya, mbingu ya pili. Tunasafiri tena pia tunaenda mbingu ya tatu. Hapa yuko mzee Yusuf alayhi salam. Habari kubwa hizi. Mbingu ya tatu kumbe kubwa kuliko dunia. Umeona bana? Tunaenda tena mbingu ya nne, tunamkuta kaka yetu Nabii Idrisa hapa, mbingu ya nne. Tunaenda mbingu ya tano, tunamkuta kaka yetu Nabii Allah Haruna. Hatari, miaka 500 500. Tunaenda mbingu ya sita, tunamkuta mwamba hapa Nabii Musa. Hii hatari. Tunaenda mbingu ya saba, tunamkuta babu yetu mzee Ibrahim yuko. Habari kubwa hii. Hey, hatari. Mbingu ya saba. Tunaenda tena miaka kama hiyo, tunakuta kursi ya Mungu. Hatari.
Bwana, wasi kursi samawati, hatari. Hapa tunatembea kama miaka 700 hapa. Kuna bahari hapa, stawa ala al-arsh kama miaka 700. Tutoboe mbele, tunakutana na arshi ya Mungu, hatari. Hii habari kubwa. Hii habari kubwa. Tunaenda huku, huku hatufikagi. Huku hatufikagi, lakini kuna mambo kutoka hapa mpaka hapa. Huku kuna mambo mara mbili ya hapa au mara tatu ya hapa, makubwa zaidi. Sasa hapa kuna viumbe hapa. Kama yule malaika Jibril yule. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mara 24,000. Physically ya kwanza Mtume alipopelekwa kule Isra wal Miraj, walaqad raahu min ayatihi al-kubra, alienda kuoneshwa ishara kubwa kubwa, maana hapa hawezi kuziona. Miongoni mwa ishara kubwa kubwa alienda kumuona mwamba Jibril katika mbingu kama ya hapa ya saba hivi. Akasema huyu Jibril huyu ana mbawa 600, baina janahi ila janahi kasamai wal ardhi, ubawa mpaka ubawa ni space ya mbingu na ardhi, na maana miaka 500. Kad saddat al-ufuq. Sasa ina maana huyu Jibril akikunjua mbawa 10 tu katika zile 600, mbawa 10 tu katika zile 600, kapita mpaka mbingu ya saba. Umenielewa vizuri? Kapita mpaka mbingu ya saba. Je, akikunjua mbawa 600 atakuwa anafika wapi? Basi inaonekana huyu Jibril huyu bwana hata mguu wake hii dunia haitoshi. Tumeelewana vizuri eh? Sasa huyu Allah mwenye malimwengu yote makubwa haya mazito mazito, yeye atakuwa vipi Allah? Sasa yeye kwa ukubwa wake na viumbe wake wote, kwanza kabisa sisi tukija huku tunachanganikiwa na hawa wa juu, ili imani yao kuwa kubwa, wanahadisiana eti kwenye hichi kinukta kwenye mbingu ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili, ya moja, kidunia hichi wenyewe wanauliza eti humu mna watu wanaishi humu, eti wanarukana ndege, eti wanasafiri na wanaona wamechoka hatari, na gari imeisha mafuta, gari haifiki huko. Humu eti mna watu kiasi ambacho wanaoishi huku wakiambiwa waje waiokote hii dunia hata kwa mikono yao hawatoweza, maana ni janga kubwa sana. Sasa na wewe uambiwe kile kimchanga cha mwisho kiokote, afu kile kimchanga kile ukishakiokota uambiwe kwenye kile kimchanga, bwana, humu ndani mna virus, humu mna vimelea humu, tena wanaishi tena wana maisha tena wana kadha. Wewe lazima utachanganikiwa hapa, utashangaa sana. Sayari kama hii jua, dunia inaingia zaidi ya mara tano ndani yake. Yaani dunia kwenye jua inaingia zaidi ya mara tano. Na jua pale lilipowekwa kama litasogezwa kidogo tu, dunia yote inakuwa tanuru la moto. Na pale lilipo likisogezwa kidogo tu, dunia inaganda. Na si kwamba ili jua ni kubwa katika viumbe vya Allah, kuna manyota yapo, ili jua likijichanganya linapotea, lijulikani limeenda wapi jua. Umemwona Allah huyo anavyotisha? Unamwona Allah anavyotisha. Sasa haya malimwengu yote haya, kuna kiumbe kaekwa hapa kwenye hichi kidunia kidogo, Allah anampenda sana na ukubwa wake na yote haya, eti wote wamekusanyika wanashughulishwa na salatu ala nabii, wanamsalia kiumbe anayepatikana hapa. Kuna siri gani hapa? Umenielewa eh? Hapa kuna jambo ndani yake hapa. Ndio maana ukija kule kwenye sura Tukafi kule kuna aya inasema kule mwisho mwisho, anasema ana basharun
Ana basharu mithlukum.
mithlukum. Makari wanasema ukiishia pale katika manazil, katika vituo, ukiishia pale mithlukum utakuwa umekosea mpaka ufike pale, bali mimi nashushiwa wahai ilaya, angalau pale ukomee pale, kwa sababu kusema kiumbe tu ni kwamba utaka kusema mtume naye ni kiumbe kama viumbe wengine, lakini mtume sallallahu alaihi wasallama huyu Allah mwenyewe tu kakadiria kumpenda, ila wenye macho waliona. Siku anakwenda Isra wal Miraji pale, kila nabii alisimama akamwaga sifa zake alizopewa na Allah.
Akamwaga Mtume. Ilivyofika zamu yake, kiu kikamkamata, akijai kumkamata kiu kama hicho, sifa zilivyokuwa nyingi. Akapewa maji akapoa, akanywa maji kama hivi au maziwa au asali, akanywa. Haya sasa, akaendelea. Alipoendelea na zile sifa aliwachanganya, mwisho akasema ana fatihan khatiman. Nabii Ibrahimu asema bihadha afdalukum Muhammadun. Kwa namna hii bosi wetu mbora wenu ni Mtume Muhammad. Narudia kusema tena, yani bila Allah kutuambia tumsalie Mtume, bila yeye kutuambia, kwa hizi sifa nyingi sana alizopewa Mtume tofauti na wenzie, wajanja wangemshikilia na wangetoboa. Sasa Allah hajanyamaza, kasisitiza tena. Sasa ukisoma Qur'ani, aya zilizotaja kilma annabii ziko 89, zitakuwa mwanzo wa aya au mwisho wa aya. Sawa, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma, umeona hapo ametajwa nabii. Lakini aya iliyokuwepo katika suratu Ahzab iliyokuja kuashiria annabii kwa lengo la kumsalia, karibia nusu aya nzima imetaja tu habari za Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yeye Allah na malaika wake, yani useme hivi, yeye rais wa Tanzania na baraza la mawaziri wake wamtembelea Othman Michael, ufikiri inakuwaje? Haitoshi rais peke yake na mawaziri wake. Ndio maana inna Allaha alafu wa malaikatahu, yeye Allah na malaikaze, yusalluna fi'lun yufidu istimrar. Usiniulize walianza lini, lakini mpaka leo na jana na juzi mpaka kiyama wanamsalia. Ya ayyuhalladhina amanu, sasa nyinyi waumini, sallu alaihi moja, wasallimu pili. Sallu alaihi, kwanza mtakieni rehma, baada ya rehma wasallimu, halafu mumsalimie pia tasliman, mumsalie na kumsalimu. Yeye Allah hajajipa salamu kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, isipokuwa yeye sisi ametuambia tumsalie pamoja na kumsalimia, kwa sababu leo nilivyokutana na Sheikh Shafi tumesalimiana, sawa eh? Unajua kwa nini tulisalimiana? Tumesalimiana kwa sababu tuliachana hapa katikati ya wiki, tumeelewana vizuri eh? Lakini ya rate tusingeachana, pengine tusingesalimiana. Sasa Allah hana haja ya kumsalimia Mtume, so hamwachi, muda wote yuko naye, swallu ala nabii. Ila mimi na wewe tuna tabia ya kumwacha wiki nzima hukumswalia, basi mswalie na kumsalimu, assalamu alayka ya Rasulallah, namna kama hii. Kwa hiyo kumsalia Mtume ndo mpango mzima, ndo maisha, na dhiki zinaondoka mabwana, na dhiki zinaondoka. Kwa hiyo Allah anampenda Rasulullah sana. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Mimi bwana sifichi, miongoni mwa bidhaa ambayo imetusukuma sana hasa kuzipatapata hizi shilingi ni salatu ala nabii. Na mimi nina ushuhuda sehemu nyingi sana juu ya jambo hili, kwa sababu kabla sijawa hivi nilivyo, japo kidogo, man la yashkur qalilan la yashkuru kathira. Kabla sijawa Othman Michael, ili jambo nilivyopata yakini yake, basi nilipita kule Kiwalani kila msikiti nikawaambia watu, kuanzia leo nabadilisha maisha. Hilo la kwanza. La pili, na nyie badilisheni na mimi. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu sala ya Mtume inaleta utajiri. Wa mwanzo kabisa ni mke wangu aliniuliza, au mashehe wako waliokuambia kwanza wenyewe wamekuwa matajiri. Umenielewa vizuri? Ni swali zito hilo.
Umeona eh? Nikamwambia hiyo habari acha, lakini tuanze leo. Basi nikapitia misikiti yote, nikapitia madarueshi wenzangu, mpaka wengine wakahisi labda hamnazo hivi, lakini nilitwanga promo si ya kawaida. Basi ile wiki nilotwanga promo, wallahi nikajikuta nimefungua milango ya duka 9 au 11. Nilikuwa na duka linauza makanzu, mabaibui, viatu, sijui nini. Alafu ukiniuliza niliyafunguaje yale maduka, sikumbuki hata mtaji kama nao nilipataje, ila nilikuwa naona na maframe kama hayo. Nikasema mbona hichi kitu cha hatari hichi. Nikasafiri nikaenda Moshi. Nilipoenda Moshi nikamsalia Mtume kama sijakosea mara 5,000 au mara 10,000 kwenda na kurudi. Niliitwa na watu ambao wana mabasi Tanzania hii, kila mkoa pengine wanapeleka basi 10 10 au 20. Nilivyopiga zile sala zile zikaanza kutaka kukubali kule kule. Hapo sina hata gari. Wakaniambia, shekhe, wewe vipi kuingia kwenye hii biashara ya mabasi? Nikasema ehe, zishaanza kuitikia sala. Wallahi nilivyorudi Dar es Salaam, kuna Wahindi na Wastiri, Mungu awazidishie, wakaenda katika yadi yao kunipa kwa thamani ndogo gari ambayo inauzwa milioni 35, ilikuwa Lexus Harrier Chogo. Yani hiyo Kiwalani nzima nilikuwa nayo peke yangu. Kunyesha mvua siiendeshi, inakaa ndani. Ilikuwa hatari. Yani kila ninapopita watu wanatoka wanaichungulia. Umeona eh? Hatari. Baada ya sala kama ile akaniotea Swai Mugwao bwana, akanirekodi. Umeona eh? Mambo yakaenda sawa. Sasa ukijua sala ya Mtume inatisha. Sheikh Shafi, kabla sijaanza sala ya Mtume nimemfuata Swai Mugwao kanirekodi. Alivyonirekodi ile video yenyewe asinipe, akaitupilia mbali. Habari zake mzito. Tumeenda huko na Sheikh Pozeo. Baadaye nilivyorudi, nilivyomsalia Mtume alizitoa hatari. Alizitoa hatari. Basi mpaka leo. Wallahi mpaka leo. Ila sasa hao watu sasa walomsalia Mtume mpaka ambao si Waislamu wakafanikiwa sana. Nyumba hii wamekuja mpaka tumechoka. Na tusiseme uongo, tumevaa nguo zao sana, kanzu zao, tumekula vyao vingi. Maanake mtu anasema mimi huko Mwanza ndo tajiri, nafungua maduka tu bwana, mimi ndo nachimba madini bwana. Alafu mtu akija ananiambia anaitwa Peter, alafu wanamswalia vizuri hatari. Mpaka salatu nari wanasoma. Mtu mmoja anaitwa Peter kaja hapo chini kansomea, alafu ile Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama, kapiga vitu, mimi nikajua Haruna huyu, kumbe Peter sheikh. Sasa si nimalize la mwisho. Mama mmoja ambaye mama yule nishasahau alinipa milioni ngapi, ninasemaga vile alinipa milioni ngapi sijui, nilisema 15 za Kitanzania, kanipa kwa mfumo wa dola. Huyu mama hakuwa Muislamu, umeelewa vizuri eh? Mama huyu akafuatilia mafundisho yale ya salatu ala nabii, akapata mabilioni ya hatari, na alikuwa na madeni kama yote. Shukrani yake kaja kunipa 15 kesh, akaja kunipa milioni 15 kesh. Na huyu mama ilivyoingia Ramadhani akasema, Mtume akopeshi bwana, mimi nasubiri nini? Mimi kuanzia leo ustazi, mimi Muislamu na swali. Akasilimu. Unaona mchezo, kasilimu. Kasilimu. Sasa hapo ulipo, fungua YouTube yoyote, andika Othman Michael sala ya Mtume, alafu utaona kwanza, ukijua Mtume anatisha, video yoyote tuongee lolote itahiti, lakini ikiwa tu ni sala ya Mtume haina hiti zaidi kuliko zingine zote. Huu ni muujiza wa wazi wazi. Alafu pita kwenye comment. Yaani kwa mfano hii ninaoisema, kama kuna mtu anaenda live hapa, utaona kwenye comment, bwana kweli anachosema nilifanikiwa sana, Mungu amjalie kila la kheri. Siku moja bwana nikafanya place pale, na nyinyi hata hamjui, nikafanya place pale ndani ofisini kwangu. Kuna namba ya luku nimeiweka mimi kwa ajili naweka luku mimi, sijaweka kwa ajili watu waone. Watu walivyoona tu walinunulia umeme hao hatari. Shehe, nimerusha umeme humo. Kabi hata hamsemi. Umeona eh?
Mtume huyo jamanini. Sana. Sana kabisa. Sasa sinimalize maneno kabisa ili tufurahi. Sinimalize maneno ili tufurahi. Maana muujiza wa wazi. Naye rafiki yangu, kaka yetu, shekhe letu, baraka yetu. Na akisikia maneno haya atafurahi na apingi. Au makaka wawili, alafu kwanza mashehe. Umeshafahamu vizuri? Wa kwanza mwamba Dr. Sule. Sawa? Amekuja hapa Dr. usiku tukafanya jambo. Tukapeana siri ya salatu ala nabii. Dokta hali haikuwa shwari. Akanaambia mdogo wangu tupeane siri. Nikamwambia kuna siri gani zaidi ya sala za mtume? Hapa kama panasema siku zisizokuwa na idadi, na dokta tuko hapa usiku tunamlilia Allah hatari, tunamswalia mtume kila mmoja mara 2000 mara 3000 hapa. Yaani hapa ndio sehemu tunaoswalia hapa. Baada ya kufanya vitu kama vile, kila saa ananiambia dokta, nitakuja tutaongea. Tutaongea mdogo wangu, tutaongea. Siku hiyo kaja na gari ya karibia milioni 300 hapo nje. Nikamwambia haya vipi? Ala, wewe unaona yale mambo ya usiku mchezo yale ya mtume, yale mambo yetu yale. Akaniambia ndo zile swala zile. Alivyoondoka akaja Sheikh Abdurrahmani, tunamuita Abdurrahmani si mchawi. Sawa eh? Alipokuja Sheikh Abdurrahmani pale nikamueleza, nikamwambia hii bwana njia tumepita na dokta na nini. Basi baada ya hapo Sheikh Abdurrahmani yeye ndo kawa darweshi zaidi. Nikamwambia bwana njoo tufanye kazi, ambia bwana kuna uradi sijamaliza, siji nikimaliza nitakupigia. Akapiga vitu, akapiga vitu. Siku moja akaja na Lexus Harrier nyeupe mpya. Akaniambia kwanza nimekuja kukushukuru Sheikh. Mtume anatisha mpaka leo katika dawa zake, mtume mtume. Dawa ni hizi hizi tu kama sababu tu, sijui mti mkuu mtume, lakini baraka yote na sharafa yote salatu ala nabii. Sasa hao kwa haraka haraka katika mashehe nashukuru tumepeana ushauri wa maushika mashehe wasiopungua 8 na mpaka leo hawajapauka. Na nikiwataja wengine utashangaa sasa hivi. Nikiwataja wengine utashangaa sasa hivi. Ama hawa watu wa kawaida ndo hadithi wala haraji, wengi tu. Na watu wa kawaida nilowaoteshea ile mbegu ya salatu ala nabii na wakampokea mtume na mambo yako hivi. Mimi nasema hata nisipofanya kazi hao wananitosha kunilisha tu wao. Manake imefikia muda mrefu hata viatu vya watoto sinunui. Kuna wengine wana maduka mpaka Dubai huko, kila siku napigiwa, shekhe, mtoto fulani saizi ngapi? Mwanangu fulani saizi ngapi? Hii baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu wewe unasema shekhe namswalia Mtume, umemswalia mara ngapi? Mara 10. Wewe unasema mara 10. Mwenzio kajifungia ndani wiki nzima. Sasa tokea nitoke Buguruni, yule Sheikh Muhammad, mnamuona Sheikh Muhammad yule? Yule pale Sheikh Muhammad ndo alinitafutia nyumba hii mimi hapa. Kutoka wapi? Kiwalani. Manake nilivyopiga sala za Mtume, Mtume akaona kule Kiwalani hakunifai tena, toka huko nikaja hapa. Umeshanielewa vizuri? Wakati nimekuja hapa, sikiliza vizuri, Mtume anatisha bwana. Mnamuona mzee huyu? Huyu rafiki yangu kweli. Umeshafahamu? Rafiki yangu kweli. Hapo swala za Mtume bado hazijakolea. Tumezunguka hiyo Pemba, Zanzibar, tunatafuta rangi ya Mtume shehe. Tumezunguka hatari. Na tumepauka hatujapata. Umenielewa vizuri? Hatujapata. Nimetembea mikoa kama yote hatupati. Basi nikaja nikajifungia bwana. Nikazipiga. Shekhe, tokea nimetoka Kiwalani huyu bwana akanitoa kule, nafika hapa nina gari 3. Nikaja hapa mpaka sasa hivi kama mwaka wa 7 niko hapa au wa 8. Shekhe, nakuambia tokea hiyo miaka, tokea nimefika hapa haijawahi tokea hata kwa bahati mbaya sikumswalia Mtume miaka yote mpaka leo. Mpaka haijawahi kutokea. Yani mpaka hapa ninaposema hivi nishamaliza idadi yangu safi kabisa. Na tokea hiyo miaka yote tumefika mpaka hapa hatujawahi kumisi kusimama usiku hata siku moja. Na wale wote wanaoandamana na sisi wanajua sisi tuna kiamu. Sheikh Saimu anajua tuna kiamu. Sheikh Shafi saa nyingine anambia bwana leo nina kiamu. Wanajua vizuri kabisa. Hii ndio hali mpaka sasa Mtume katufikisha. Angalia tumezidi kushindia kule mwanzo mwisho.
Na wale wamanga hatusemi tena, Mtume ndio kishamaliza kila kitu, kishamaliza kila kitu. Umeshafahamu vizuri? Hiyo ndo habari. Na tumeingia sehemu ambazo si rahisi kuingia. Wallahi si rahisi kuingia. Si rahisi kuingia. Kwa hiyo ninachokisema wallahi ni kitu namaanisha. Namaanisha kweli kweli. Na nimalize maneno ya mwisho. Kuna mzee wetu nitamtaja jina hakuna matatizo. Kuna mzee wetu nitamtaja jina hakuna matatizo. Mzee wetu mmoja tunamuita Mzee Daudi Biro. Ni mzee mwenye hekima nyingi, ni mujahidi mkubwa sana. Anasema katika vijana alowalea na alowasaidia, alimkuta kijana mmoja matata kwenye kiti cha kuegemea na kuzunguka kama hivi, afu kaweka rijlan ala rijli, kaeka nne namna hii, anavuta uradi wake kwa mbali, amevaa saluni yake. Si unajua mtu akipata, subhanallah, subhanallah, unajua hata zile chafya na kikozi cha alopata tofauti. Mtu alopata unajua akipiga akikoza sorry, sorry, sorry. Si unaelewa hiyo eh? Anakoa kifedha fedha. Sasa akamkuta mtu anakoa sampuli hiyo. Sasa akitizama, huyu bwana mbona anang'ara hivi? Alafu ana mali, mduka wa nguvu, anazunguka. Akimtizama, huyu si ndio yule darweshi wangu nilokuwa nikimsaidia? Akamwambia, ka bwana wewe, njoo. Hebu nieleze haya mambo ya lini, umeajiriwa na nani hapa? Bosi gani kakuajiri? Afu unakalia kiti cha manager, utafukuzwa shehe hapa. Akanambia, shehe, hizi zote mali zangu na nina maduka mengine mengi tu. Mimi ndo bosi. Ambia, masiara bwana. Haya, umepata wapi mtaji? Ambia akachukue na wewe, nimepata kwa Osman Michael. Wallahi. Akaambia vipi? Ambia bwana, nilifungua kaseti yake moja, nikamkuta anasema kwa uchungu. Kwa uchungu, jamani msalieni mtume. Ndo anasema Sheikh Haidar siku moja asema, yani siku moja Osman Michael alisema, kwani ukimsalia mtume unapata tabu gani? Basi akazipiga sala za mtume sijui 20,000. Bwana, jibu lake kaenda hija Haidar. Kaenda mpaka Maka. Siku hiyo yuko Madina pale, ambia bwana, niko hapa kwa kaburi la mtume Sheikh, niko hapa nakupigia dua. Umeona habari hiyo? Basi akasema nilipotizama ile video, huyu bwana anaeleza kuna kitu amekipata. Hapana, sikubali, ngoja nimfuate. Nikamwambia anipe ijaza. Bwana kama yule akamwambia, nikaenda nikamwambia bwana nisikilize, mimi darweshi sijui kusoma chochote, niandikie hata Kiswahili. Hizi sala za mtume hizi niandikie. Asema baada ya pale akanipatia zile zana. Wanasema man la lahu wirdun fa innahu kird. Huna siri zako hizi, wengedere tu. Nilivyoandikiwa, nilivyokuja kuzipiga, cha mwanzo kumbe nina sihiri kama zote, nikaanza kutapika nywele, vijiti, nikahisi na kufa. Na hili bwana, mimi nimepigiwa simu sana na watu wasiogope. Mtu anasema bwana, nimeanza kumswalia mtume, nimejikuta niko hospitali, nimetapika vibaya sana, nimeishiwa na maji. Ni kwamba ni sihiri, huwezi kumswalia mtume mara alfu afu sihiri ibakie mwilini. Hiyo habari hakuna. Kwa hiyo usiogope, pale pale unakamatia. Anasema nikajikuta hoi, nikampigia yule bwana, bwana nataka kufa. Nikamwambia, akaniambia ongeza ufi, wewe ndio unashinda, una vifungo wewe. Nikazipiga wiki ya kwanza, wiki ya pili, shekhe, nimejikuta niko hivi. Yule mzee akaja kunisimulia hizi habari. Nikamwambia mzee Daudi, sio huyo peke yake, wengi wengi, sio huyo peke yake, wengi, hadith wala haraj, miongoni mwao mimi. Sasa mimi nikuulizeni kitu kimoja, nyie madarueshi wenzangu mnaonijua, wale madarueshi wananielewa. Aya Osman Michael hasa kilichombadilisha pale Kiwalani, sote si masufa bwana, sisi si masufa. Cha ziada nini? Kipi? Si tuko pale markazi tunasubiri ikramu za Wahindi mwanzo mwisho. Madarueshi sisi hamna chochote. Ukweli wa mambo ndio hivyo. Siku ya Idi mimi nakumbuka siku ya Idi, Ishe Shafia jui, siku ya Idi nimetoa hutuba moja pale Kimanga pale markazi bwana, kulikuwa kuna Wamanga bwana Wajida. Nikamwambia bwana ipige hutuba Kiarabu bwana, nikapiga kile Kiarabu changu, sio unajua Kiarabu cha Bongo unatia aini aini nyingi zile, umeona.
Basi nilipokipiga watu wakansifu, bwana bwana unatisha. Nikamwambia asante bwana, asante bwana. Lakini siku hiyo Idi hiyo, Idi al-Fitri, hatuna hata cha kukila ndani. Wanansifu sifu tu waumini, hamna. Mwisho kabisa nikasema ngoja niende pale msikitini pale. Nilipofika pale msikitini nikampata darweshi mmoja, nikamwambia shekhe vipi? Shekhe, hutuba ya leo yani wallahi kama manga. Nikamwambia kweli, lakini nina mtihani shehe. Yana hadithi ya hutuba tu. Yani ile hutuba nikuambie ulipo, nikamwambia nisikilize kwanza, achana na hii hutuba. Leo bwana sina cha kukila mwamba. Ah, shehe wetu na hutuba kama ile bwana, unakosaje? Si tupo. Nikasema alhamdulillah. Akaingiza mfukoni kwa ikhlasi kabisa. Allahu akbar, Allah akujalie shekhe, maneno mazito yale. Akatoa kwa mkononi kwa ikhlasi kabisa, akanipa. Allahumma salli ala. Umeona? Sasa si unajua ukiwa na njaa subira ndogo upeleke mfukoni mpaka uchungulie. Kuchungulia kwa mbali buku shekhe. Ah, nikasema hapana, huyu amekosea bwana. Nikamwambia shekhe, ili buku. Akaambia ndio hiyo hiyo inshallah. Alinivunja moyo hatari. Alinivunja moyo. Na lile buku nilitoa sadaka pale pale. Akaja mtu mwingine, ya sala habibi, habibi. Akaja mzee mmoja nikajua mahaba, akanikumbatia, mashallah. Bega la kwanza, bega la pili, ambia una buku ya karibu hapa. Nikamwambia hii hapa mwamba. Siku ya Idi hata ugali hamna. Hamna hata ugali. Hizo ndo zilikuwa hali zetu taabani. Na mimi kwa sababu ya kwenda fi sabilillah nilikuwa fundi, zile kazi za ufundi zote zikanikataa. Wasema jamani, fundi mzuri, lakini the end mwisho mashallah. Karibu Sheikh. Tafuta kiti cha Sheikh Sabas, barakallahu fikum. Mmeshafahamu vizuri eh? Kupitia kitendo kile ikafikia stage hata nishasahau nilikuwa nasema nini. Zile kazi zote zile za kiufundi zote zikanihepa. Wakasema jamaa fundi mzuri, lakini siku hizi kawa mjahidina analala msikitini, kwa hiyo tenda zote zikafa. Nikachemka. Nikachemka kweli kweli, sema nilikuwa najificha. Wenzangu wakiitwa tukagawe nyama, mimi nilikuwa nakaza tu, siendi. Lakini hali ilikuwa mbaya. Lakini miongoni mwa njia iliyochomoa hii hapa. Kuingia ingia huku kwa majini ni kukwama. Lakini tunasema kwa maneno ya kule baadaye Allah akafanya nini? Allah akaleta. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama wallahi ni jambo moja kubwa sana. Ni jambo kubwa la pekee. Na mimi niseme kitu kimoja. Katika kuambukiza nashukuru mpaka kwa cameramans nimewaambukiza jambo hili, kwa sababu jambo hili linampunga mbele au vipi? Kwa sababu lina pesa ndani yake. Hudhuri tuliokuwa nayo hapa nimeiambukizia Sheikh Muhammad, sijakuambukizia bwana. Sema wengine tu mabakhili wakipata hawanioni. Lakini hili jambo hili lishikeni na usiliwache mpaka kieleweke. Hili jambo hili nilikuwa na uradi wangu, ili busatu ndo limeuvunja kidogo. Ilikuwa kila baada ya Ijumaa tunajitenga zawia na familia yote, tunazipiga kama ni 30,000 tunamaliza, tunaona hapo tuko sawa sawa. Ninachomshukuru Allah, hata nikigongana na ahali zangu utamkuta mtu anafuata misbaha yake, anajitenga, anakimbilia kumswalia Mtume. Mpaka mimi mwenyewe naogopa, naomba yaishe mapema. Hiyo swala unakusudia nini hiyo? Vitu vya namna kama hii. Kwa hiyo wazee, mifuko imekauka sana. Ukweli mifuko imekauka. Atakaotukwamua sisi ni baraka zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumsalieni kwa wingi sana, wala haina haja ya uvivu. Unaona mzee wangu Sheikh Abubakar tunakesha naye hapa mara nyingi sana, tunakesha naye hapa. Ukiona kwako hivi hivi, njoo tupige kambi hapa. Mpaka wenyewe juzi tuliweka tashkiri. Tuliweka tashkiri yetu tukasema tutoke kundi ya siku tatu. Kama itakuwa ni kundi ya ulama au planasati au kudama, it's okay. Lakini kundi hii makusudio yake tunaenda kuziandama hasa sala za Mtume mwanzo mwisho. Ziende vijijini mpaka vijijini zikaambukize hii fikra. Hii fikra hii ikirudi, Utaona habari zake zitakuwa kubwa sana. Utakuwa tayari inshallah. Wallahi nilikuwa nataka maneno mawili tu dakika mbili, lakini kwa sababu nimemgusa Mtume basi nishapagawa tayari, na tuna mashehe wengi, tuwasikilize inshallah tupate istifada zao. Tunaye Sheikh Shafii Basalim, tumesali naye, barakallahu fik. Lakini pia ameingia Sheikh Sabas, pia tupate baraka zake. Lakini pia mwishoni kuna message ambayo tutaisukuma kwenu insha Allah, na hii message yenyewe bado haiko mbali na Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Saaduni inshallah, inshallah. Karibu Sheikh Sabas, karibu akhui, karibu sana Sheikh.
Hii ni Mtoro TV.